Mimi nilisema pale Kericho, hao watu ya Azimio wakanipigia kelele. Nikasema Kenya hii kila mtu afanyiwe kazi, kwa sababu kila mtu analipa kodi, na hao wabunge wakiongozwa na Kimaniichungwah wako pale bunge, wagawe pesa kwa kila mtu Kenya, na hivyo ndivyo inaendelea. Lakini ikifika watu ya kukusaidia, utatafuta wale wanakuelewa, wale wanakupenda, wale wanaamini uongozi wako, kwa sababu huwezi chukua wale walikuwa na kupigia makelele uwafanye waziri, watakuangusha, si ndio? Na ndio nikalinganisha Kenya serikali na kampuni. Si kusema serikali ni kampuni, nikasema ni kama kampuni. Wewe ukipanda, siku ya kuvuna ikifika ufanye nini? Sasa wale ukipanda wanapiga kelele, wanasema huwezi panda, wewe ni bure, hii mahindi itakauka, bolea hakuna, wewe umepanda, saa ile umevuna, wanapiga laini pale ati wavune kwanza, ati mkulima angoje nje. Inawezekana? Kwa hivyo nyinyi watu ya Tharaka Nithi, tumekuja hapa na rais. Si nyinyi mlipanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, mkivuna iko makosa gani? Iko makosa? Kama iko makosa niambiwe. Wale wanasema hamtambui rais, hawatambui serikali yake, alafu wanasema ati wapewe viti ya mawaziri kwa serikali ya rais, wanasema hawamtambui, wanasema hawatambui serikali yake, ati wakuje ndani. Si wakija watazamisha serikali yetu vile walizamisha serikali ya Uhurukenyatta? Mnataka wakuje ama wangoje? Sasa rais, tafadhali, my brother President William Ruto, hii serikali umepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu, sisi hakuna kitu tunaweza fanya, sisi ni wanyonge. Wale watu wako na historia ya kuharibu serikali wameenda. 1997 wakapigia Rais Moi kelele, akawakubalisha, wakaingia na cooperation. Wakaingia serikali ya Moi, wakasema truck jogoo imemeza tractor, ikazama. Mzee wetu Mwai Kibaki ambaye mlimpigia kura hapa akaingia, wakampigia kelele, maandamano nini nini, akawaambia kuja chukua nusu mkate. Wakazamisha serikali ya Mwai Kibaki. 2017 wakauzia Uhuru uoga. Akimakio ma. Sasa, akawaalika kwa serikali. Miaka 5 wamesamisha sisi. Ni wizi mtupu. Kenya wamepora, hakuna kitu imebaki. Nilisema pale Kasarani tumekuta empty coffers. Tukirudi na rais tukiwa kitini, hata coffers wamebeba. Sasa ati wanapiga kelele, ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa handshake. Hiyo mnaweza kubali? Rais ako hapo, acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nazunguka hapo. Hakuna. Wewe ukae huko tukupatie kiti ukasane na sisi. Na wewe mzee wa maandamano ujue uliuzia wengine wa uoga watoto ya Cerelac. Hii ni chuma ya zamani. Sasa watu ya Tharaka Nithi nimuonesha ile matunda mmevuna saa hii. Na mhubiri amesema mzuri, mshukuru ile mmevuna. Tukigojea ingi na mambo iko jiani. Si mimi niko pale. Iko maneno wiki hii namna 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 hii. Sababu mimi wacha niseme rais, mimi ninaunga mkono 100%, lakini kwa serikali yako niko mstari wa mbele kusema na kuhakikisha wenye kupanda wavune kwanza. Niendelee na hiyo kazi ama niwache? Haya sasa wacha nionyeshe matunda ile mmevuna hapa. Mmevuna na mtaendelea na mtavuna hata wiki hii na wiki hiyo ingine.